Karibu mtazamaji wa Azam TV katika Nyavuni Special kuelekea mchezo wa Yanga na Simba ambao ni nusu fainali ya Azam Sports Federation Cup. Timu ya kwanza kufika hatua ya nusu fainali kati ya watani hawa ilikuwa Yanga, mabingwa wa Azam Sports Federation Cup mwaka 2015 na 16 baada ya kuifunga Kagera Sugar kutoka Misenyi mkoani Kagera mabao 2-1, mabao ya Deus Kaseke na David Molinga.
Ana kiwango kizuri, mwendelezo ule anauendeleza, na Deus Kaseke bila ajizi akakwamisha wavuni.
Siku ya pili, mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara VPL Simba Sports Club wakapata ushindi wa mabao 2-0 mbele ya Azam FC, matajiri kutoka Chamazi Temeke Dar es Salaam. Mabao ya Simba yakifungwa na John Raphael Bocco na Clatous Chota Chama.
Shomari Kapombe, Shomari za ndani kwake Chama, ndani ya boksi, Chama! Simba wanaongeza goli la pili uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Dhamira yao ya kuchukua makombe mawili Tanzania msimu huu inazidi kuonekana.
Michezo hiyo ya robo fainali ikatupelekea kupata nusu fainali ya watani wa jadi ambao ni mchezo wao wa tatu kwa msimu huu. Nyavuni inakukumbusha mabao 10 bora ya timu hizi katika michuano yote. Namba 10, David Molinga, Yanga dhidi ya Kagera Sugar.
Haruna Niyonzima jaza ndefu ndani huku, gonga kichwa kile na gonga mwamba anarejea uwanjani. Anko gonga kichwa Molinga, Falcao, Papa Mobimba anakwambia dala biloko ya bie, yuko msafi juu mpaka chini, kwamba sasa yuko sawasawa, wameamaliza. Anaambia sasa shangilieni, leo amewaruhusu, leo shangilieni, akiwaambia wenzake changamkeni, changamkeni. Aligonga ile Faisal kagonga mwamba, Anko akaigonga kichwa kile kwa Molinga, naye akaitumbukiza kwenye nyavu. 1-1, 1-1.
Namba 9, Francis Kahata, Simba dhidi ya Mwadui.
Ibrahim Ajib, Shomari Kapombe, Kapombe weka ndani, Kahata! Ha, ha, ha. Kahata nampiga watu pia, njoo njoo njoo. Huu ni mkwara tu, hajaumia wala nini, anachechemea, anachechemea, lakini si kwamba ameumia. Francis Kahata, niliuliza ni nani atabana na kuachia kwa mara ya pili. Wamebana na kuachia 2-1. Shomari Kapombe aliweka krosi tamu hivi kama pilau ama kama biriani ile ya Ijumaa Karim. Kahata ameenda kukandamiza kichwa kile mithili ya msumari wa moto.
Namba 8, Yikpe Gislain, Yanga dhidi ya Tanzania Prisons.
Niyonzima Haruna, Bernard Marsan amtafuta katika nafasi Yipe Nyamie. Huyu sio Yope, asije kukwambia mtu ni Yope. Huyu ni Yipe Gislain Nyamie, anazungusha katika namba iliyovaliwa na washambuliaji wakubwa duniani kama Ronaldo de Lima, Luis Nazario. Akwambia shangilia na wanaosema Tunafunga mdomo kimya. Nikwambia kitu, mtoto wa Gisenyi Haruna Niyonzima Maestro Bernard Morrison akamwekea Yipe. Inawezekanaje wananchi wakawateka na kuwapandisha kwenye karandinga maafande wa Tanzania Prisons? Wananchi wanafanya jambo hapa kwa Tanzania Prisons. Yipe amejitupa, goalkeeper kaenda kumvaa, akamwambia hata univae nitakuvua tu.
Namba 7, John Raphael Bocco, Simba dhidi ya Azam FC.
Haya, Kahata anaitumbukiza ndani kule Bocco. Sasa ni usiku, tuseme kumekucha. John Raphael Bocco, tunatambua kwa nini ashangilii sana, hilo linafahamika, lakini hiyo haisababishi kutokusema kwamba anaitanguliza Simba hapa. Mpira uliorushwa na kipa ukapotea ule, ukamkuta Kahata akaitumbukiza ndani. Kichwa kile kama madume ya mbuzi anapopigana ndo alipofanya Bocco, akapiga mpira akiwa anautazama, akufunga macho, akautumbukiza nyavuni, kipa akiwa ametoka.
Namba 6, Patrick Sibomana, Yanga dhidi ya AFC.
Patrick Sibomana kwa David Molinga, kaweka pembeni Cleophas Mkandala, inapita tena. Hey! Hey! Bao la pili dakika ya 9, ikiachana dakika 2 tu na bao la kwanza ambalo limewekwa kambani na Papy Kabamba Tshishimbi. Mvua inaonyesha Dar es Salaam inaonekana kuonyesha katika lango la Iringa United. Patrick Sibomana anaweka tena mpira ule kambani kuwatanguliza Young Africans dakika ya 9 tu.
Namba 5, Papy Kabamba Tshishimbi, Yanga dhidi ya AFC.
Deus Kaseke kaiweka ndani, weka Papy Kabamba Tshishimbi na kauchukua mwenyewe ule mpira anakuja kuweka katika eneo la kwanza tena. Bila shaka mashabiki wa Yanga, wananchi, mambo raha, mambo mazuri. Dakika ya 7 tu, si nzuri ambayo imekuwa na Deus Kaseke, free header kutoka kwa Papy Kabamba inakwenda katika lango la Iringa United kumwacha Nelson Emmanuel akiwa hana la kufanya. Tazama hii hatari sana namna hii, Papy Kabamba. Hey.
Namba 4, Clatous Chota Chama, Simba dhidi ya Azam FC.
Shomari Kapombe, Shomari za ndani kwake Chama, ndani ya boksi, Chama! Simba wanaongeza goli la pili uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Dhamira yao ya kuchukua makombe mawili Tanzania msimu huu inazidi kuonekana. Shomari toka mbali sana, nyuma kabisa ya upande wao, akavuka katikati ya uwanja, akamtangulizia Chama, akatuliza moja, ya pili akakunjuka, kipa alishakunjuka kidogo upande wa kushoto, akajinyoosha, lakini wapi, angefanya nini tena? Yani pale kipa afanye nini? Maana vimepimwa kwa vipimo sahihi, ile pima maji ile. Akaenda pembeni kuwauliza, mbona kama siwasikii mkishangilia?
Namba 3, Gerson Fraga, Simba dhidi ya AFC.
Weka pasi moja ya kupenyeza kwa Gerson Fraga. Brazilian midfielder Gerson Fraga Akiweka kambani bao la pili kwa Simba Sports Club. Clatous Chota Chama alipiga shamte akauacha, Ibrahim Ajibu akapenyeza akaukuta. Samba Boy Gerson Fraga akawenda kuweka mahala ambapo mlinda mlango Athmani Nyamaka aliona cheche kama si nyota. Bao la pili wakiandika Simba dhidi ya Arusha Football Club. Angalia furaha aliyokuwa nayo.
Namba 2, Clatous Chota Chama, Simba dhidi ya Mwadui FC.
Ilungana mwekea vizuri sasa Clatous Chota Chama, Simba watafanya nini? Lolote za kutokea pale, Chama bado. Chama! Simba anauwasha moto. Wamenyatia nyatia. Anagongelea msumali wa moto sana Clatous Chota Chama. Mwamba Lusaka. Bao ile ambalo linafundishwa vitabuni. Driving yake ni ajabu kabisa. Akaambia njoeni, kijiji kizima wamesogea pale. Wamekaa kitaka, ambia tulieni, doze doze. Huu ni Clatous Chota Chama, mwamba Lusaka. Anaambia mlipataje goli lile, sasa niwaoneshe kazi.
Na namba 1 ni Haruna Hakizimana Niyonzima, Yanga dhidi ya Gwambina FC.
Nyanda Gwambina. Nyanda ndo golikipa huyo jamani. Juma Abdul weka ndani kule, cheza diving ya chini chini hivi. Niyonzima Haruna. Niyonzima Haruna! Ah! Niyonzima Haruna. Hili ni bomu, maana ukisema shuti haitoshi. Maestro Haruna Niyonzima Haruna. Utaua kaka vipi bana? Mpira umedondoka katika eneo lake, anakwenda kwa kocha Luke, maana anakwambia nipe mguu, anamfuta. Hii ni fantastic shot kutoka kwa Haruna Niyonzima. Aliokoa kwa diving. Niyonzima ka control 1 2 3, akaachia bomu kali. Mwana ukome. E baba mzazi, baba Haruna, e baba mzazi, baba Haruna. Namna gani mzazi unaua mtoto? Akaambia mwana ukome, goalkeeper amedive. Unafuataje shuti kama hili? Kwamba mpira ndo kila kitu kwako.
Na saves bora 10 za makipa wa Simba na Yanga ni hizi zifuatazo. Namba 10, Beno Kakolanya, Simba dhidi ya Mwadui FC.
Venance Ludovic anamwekea katika nafasi ile sasa Benjamin Soa. Cheza Beno David Kakolanya ni kona. Venance Ludovic aligawa pasi sambusa ile yenye vionjo vyote ndani yake. So akapiga nia post, Beno akaambia bwa mdogo.
Namba 9, Faruk Shikalo, Simba dhidi ya Yanga.
MK14 inakula nguzo. Weka mkwaju mwingine Metacha. Miquissone Konde Boy. Ah, mwenye bahati ana bahati tu.
Ilipigwa wrong pass na Francis Chikata, shuti kali lile ambalo Metacha kuona likala mtambaa ule, ikamkuta Luis Jose Miquissone. Metacha akakataa mara ya pili. Kwa wakati huu ikababatiza na Lamine Moro akaondoa Simba wakiwa wameinuka kwenye viti.
Namba 8, Aishi Salum Manula, Simba dhidi ya Azam FC.
Never Tigere piga shuti la moja kwa moja, cheza Aishi Manula.
Namba 7, Metacha Mnata, Yanga dhidi ya Azam FC.
Anauficha mpira ule katika nafasi Jodi Risha, Jodi cheza Metacha, Jodi Metacha cheza maridadi sana, anamnyima nafasi.
Amelala akamkosa Kaseke, shuti ile, lakini tayari Metacha alikuwa amepunguza goli ipasavyo.
Na vile vile bado wakiwa walinzi wawili nyuma yake, akazuia shambulizi lake la pili katika nafasi sahihi, wakati sahihi. Jodi anavuta rasta.
Namba 6, Beno Kakolanya, Simba dhidi ya Mwadui FC.
Na sasa Benjamin Soa anapenyeza pasi nzuri sasa, Melemba chenga Beno David. Oh! Ni kona. Benjamin Soa yule. Ilipenyezwa pasi kisu ile, Benjamin Soa akamlamba chenga, Beno akasema shikamo. Akamkatalia tena kibishi pale, mpira umetoka nje. Shambulizi zuri sana.
Namba 5, Aishi Salum Manula, Simba dhidi ya Azam FC.
Sio akiendelea kufanya subra. Jodi cheza na mtoka golikipa. Ingekuwa comeback ya aina yake hii ndani ya dakika moja tu. Mwamuzi Ramadhani Kayoko. Jodi aligeuka tani maridadi ile. Aishi Manula akagaragara pale makambale kwenye matope hivi, maji yakiwa yamepungua mtoni.
Namba 4, Faruk Shikalo.
Ni uzuri wa mbinu zao tu wenyewe, namna ambavyo wanaweza wakafanya. Waziri Junior cheza Shikalo anatoa. Alikuwa amemchungulia ile. Free kick moja nzuri sana ile. Positioning ya goalkeeper ikawa nzuri naye vile vile akatoa nje. Akafanya save na yeye.
Namba 3, Metacha Mnata, Yanga dhidi ya Azam FC.
Richard Jodi, Mudathir Yahya imepenya ile. Mtoto Idi cheza Metacha Boniface Mnata. Nzuri kweli kweli amecheza Metacha, lakini kuna mtu alikuwa anaomba kwenye nafasi.
Ni nafasi ya dhahabu kabisa. Mudathir Yahya anatengeneza na anakutana na mlinda mlango katika nafasi ambayo angeweza kuachia vipas kama alivyoachiwa bila iana na Mudathir Yahya, ili Kipagwile anapoteza na nafasi nyingine ya dhahabu.
Namba 2, Metacha Mnata, Yanga dhidi ya Simba.
Miquissone sasa na control. Miquissone, Luis Jose Miquissone, nafasi Chama, nafasi nyingine tena. Oh, super super. Hapa hero ni Metacha Mnata.
Ngeka Luis Miquissone akawa anakatiza shoot lile, Metacha akatema, ikamkuta Chama. Tatizo nataka amalize ile kwa kuvutia zaidi. Metacha Mnata akafanya double save na kuwaweka wananchi salama. Jafari amejaribu lakini akakutana na msuri wa Kimakonde Luis Miquissone. Save ya kwanza, save ya pili, Metacha Mnata Boniface.
Na namba 1 ni Aishi Salum Manula, Simba dhidi ya Ndanda.
Jaza mpira mmoja ndani huko, anacheza nafasi nyingine tena, anacheza Aishi Manula, double super save, double super and fantastic saves kutoka kwa Aishi Salum Manula. Cross moja nzuri sana ya Kigi Makasi Kigi, kichwa maridadi cha Omar Mponda, jaribio zuri kutoka kwa Abdul Hamis, lakini akasimama imara Tanzania 1. Aishi Salum Manula.
Na hii ndio tamati ya Nyavuni Special kuelekea nusu fainali ya Azam Sports Federation Cup. Je, ni mkuki wa Morrison
Mashabiki waliojitokeza wanaweza wakawa wanauliza mnatuacha achaje? Aishi Manula anawaambia sogea kulia.
Nafasi hiyo mwenye macho haambiwi tazama. Tazama nini kinatokea hapa. Bernard Morrison! BM 33 Bernard Morrison anabadili scoreboard kwa free kick ya kigaidi, free kick ya viwango vya kimataifa. Anakwenda kutambaa na kuambia nimewapa hiyo, chukua chetu chetu chetu, tumewachetua. Wako wapi Simba? Bernard Morrison wakati wa JPM anapunga mkono akamwambia mpo. Wananchi wananyanyuka hapa kushangilia bao la kuongoza. Free kick ya kimauaji.
au Terminator Meddie Kagere ataamka?
Tazama hii, sikiliza hii. Mwamuzi anasema asiingie mtu kwanza. Hesabu MK14 Meddie Kagere.
Kifaru cha Kinyarwanda, kuna ujumbe wanaotuma pale. Happy New Year wana Simba, ambia na chinja hao chali kifo. Bila shaka nauliza vipi wataweza? MK14 Terminator anafunga bao la kuongoza kwa mnyama Simba, anachoma msumari wa moto ndani ya mioyo ya wanayanga. Ni nyekundu tu.
Hapo ni jambo la kusubiri na kutazama.